Yako ubarikiwe mpaka wakuseme. Praise the name of the Lord. Leo barikiwa mpaka wasemange Jacob akitembea ule tulijua tu alienda Nairobi lakini alichukua mapepo. Praise the name of the Lord. Na ukiona wameanza kukusema, waambia haina shida, hata naenda kuongezea zingine, naenda kuongezea zingine. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ubarikiwe mpaka wakuseme kwa jina la Yesu. Leo ubarikiwe mpaka wakuseme kwa jina la Yesu. Leo mikono inapobarikiwa, utabarikiwa mpaka wakuseme. Nasema ile kazi unayofanya leo, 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 leo wataanza kusema hapana, huyu mjamaa hatumwelewi, huyu mama hatumwelewi, huyu mama hatumwelewi, huyu kijana hatumwelewi. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu atashuhudia leo. Kuna mtu atashuhudia. Kabla tufike mwezi huu wa 10, kuna mtu ataleta ushuhuda. Aseme kweli pastor, ulihubiri kwa madhabahu, nilikuwa ninakuangalia, naona ni kama ndoto, lakini sio ndoto. Nimejua kweli ni ukweli, kile ulichokutuambia ndio hiki. Leo nimebarikiwa na ndio hizi vyombo nimekuletea. Ingia kwenye anga, anza kukua connected, anza kukua connected, anza kuona hizo baraka zako. Sasa mnaona inafika mahali mambo yanakuwa mambo magumu, lakini leo ukitoka kwenye ile nyumba, nataka umwaminie Yesu Kristo. Hata usiaminie Pastor Benjamin, nataka umwamini Mungu ambaye aliyekuumba na akakuleta kwenye nyumba hii leo. Leo nataka umwaminie leo. Nasema kuna mtu anaenda kuleta ushuhuda kwenye nyumba hii. Kuna mtu ataleta ushuhuda kwenye nyumba hii. Kuna mtu anaenda kuleta ushuhuda kwenye nyumba hii. Kuna mtu anaenda kuleta ushuhuda katika nyumba hii. Kuna mtu ako na maswali mingi, lakini Bwana anaenda kukujibu saa hii, sio kesho. Nasema Bwana anaenda kukujibu tu saa hii. Bwana anaenda kukujibu tu saa hii, in the name of Jesus.